Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ziara nyingine tumeendelea na ziara ambapo nimetembelea jeshi la polisi kitengo cha trafiki kwa nchi nzima, na nimepata taarifa nyingi muhimu, na kusema kweli upande wa trafiki wamejitahidi sana. Tulikuwa na matukio ya ajali 2704 kwa mwaka uliopita 2019. Kwa mwaka 2020 tangu Januari hadi Disemba tumekuwa na matukio 1700 kama na 22. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa matukio ya ajali nchini kwa ajali karibu 1000, na haya ni mafanikio makubwa sana. Ni karibu asilimia 54 ya upungufu. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri na nimewapongeza, lakini baadhi ya maeneo nimewapa changamoto zao kwamba bado uadilifu wa baadhi ya askari si mzuri. Wanafanya vitendo vya kupokea au kushawishi rushwa, na hii tumelikemea kwa kiasi kikubwa, na nishukuru pia kwamba hata wenzangu maafisa akiwepo IGP mwenyewe kama wiki mbili zilizopita alikuwa na kikao na hawa watu wa trafiki na aliyasema haya, na mimi leo nimerudia kuyasema haya haya. Lakini eneo jingine ni changamoto za vifaa. Nadhani kwa tunakokwenda, tukitaka tuwe na uhakika wa usalama barabarani, lazima tuende kwenye mifumo na vitendea kazi vya kisasa. Twende kwenye traffic police, kwa sababu leo hii huwezi ukajua mambo yote yanayotokea mjini, hasa kwa mfano kwenye miji mikubwa. Ni lazima tuwe na kamera za barabarani, lakini lazima tutatumia vifaa ambavyo mmevizoea kuviona kama speed radar, na sasa hivi mnaona kuna huu mfumo wa VTS, lakini viko teknolojia ziko pana zaidi. Lazima tuende kwenye mambo ya kiteknolojia zaidi ili kudhibiti matukio ya ajali ambayo yanapoteza nguvu kazi ya taifa na kuwapa watu wengine ulemavu. Kwa hiyo kusema kweli haiepukiki, ni lazima kama serikali tuwekeze, na wameniambia changamoto zao katika maeneo mbalimbali ambazo nimezichukua kama waziri, na nitaongea zingine ni cross cutting, inategemeana na mahusiano ya kati ya wizara moja na wizara nyingine. Nitaenda kuambia na wenzangu ili tuweze kuona namna ya kusaidia. Eneo jingine ni kwamba baada ya kutoka kule trafiki makao makuu, nikaona nitembelee na wenzetu wa LATRA. LATRA hawa wana mfumo wa kuangalia magari ya nchi nzima, hasa magari ya abiria ambayo yako zaidi ya 5,000 na kwenye mfumo kuangalia namna yanavyotembea huko barabarani. Kwa hiyo unaweza ukajua kasi ya magari hayo, na kusema kweli mfumo huu unafanya kazi. Kinachotakiwa tu hapa ni ushirikiano kati ya jeshi la polisi upande wa trafiki na wenzetu wa LATRA katika kupeana information, lakini kupeana taarifa liwe jambo moja, jambo muhimu zaidi kutumia taarifa zile katika kuchukua hatua. Na mimi hapa ndipo ninapotaka niwaambie Watanzania na hasa wamiliki wa vyombo vya usafiri wa abiria kwamba serikali hatuwezi tukawekeza fedha nyingi katika mfumo wa kuangalia magari yanavyotembea ya abiria tukaacha kutumia matokeo ya taarifa zile. Kwa hiyo kuanzia leo hii ninaagiza jeshi la polisi kwa kushirikiana na LATRA wafungulie mashtaka magari yote ambayo yanaonekana ni wakosaji wa kurudia rudia. Wako wengine magari na namba za magari na madereva wanabainika kabisa kwamba wao ni waendeshaji wabaya, lakini hatua hazijachukuliwa. Kwa nini wasipelekwe mahakamani? Kwa hiyo agizo langu leo, na nimepewa taarifa hapa kubwa ya orodha ya waendeshaji wabaya na magari kwa namba ambayo yanaendeshwa vibaya, ili tuone cha kufanya. Lakini agizo langu hapa ni kwamba hawa wote itabidi wapelekwe mahakamani ili wajue kwamba tunaona kinachotokea kwenye barabara huko ambako wanatembea. Zaidi sana ni kwamba tutajitahidi sana kwa kutumia hizi taarifa tuweze kuboresha na vitu vingine. Kwa mfano madereva wanapoingia kwenye magari ambayo yamefungwa hii VTS, wanatakiwa na wao kupunch pale ili kuonekana yeye jina lake na leseni yake, ili huku kwenye system tuweze kuisoma, lakini hawafanyi hivyo, hawapunch, na wakati mfumo huo upo. Kwa hiyo huu unaona ni ujeuri. Na ni kwa nini? Ni pale ambapo sasa ikitokea ajali unaambiwa aliyokuwa anaendesha hakuwa dereva rasmi, kumbe alikuwa kanjanja au dereva dewaka. Dereva halisi anatakiwa akiingia kwenye basi apunch pale, itasoma na itaonyesha kwamba yeye dereva gani anaendesha hilo gari, na huku kwenye mfumo huku tunajua dereva gani anaendesha gari. Ya magari ya abiria, mabasi. Yeah. Swali lako ulisema mfumo huu unatumika, na sisi tunataka kusema hivi, kama Wamekata rufaa kwa LATRA ili wasichukue hatua kwa magari yanayoendeshwa vibaya kwa wanaopinga mfumo mahakamani. Sisi polisi tutaendelea kufanya kazi na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa na jeshi la polisi linasimamia sheria zote zinazogaidi hali ya usalama wa nchi. Kwa hiyo na hilo ni eneo la usalama. Sisi polisi tunaendelea kwa kutumia Cap 30 chapter namba 30 ya sheria yetu na kutumia PGO, tutaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo wale wote ambao tumeorodheshewa na LATRA kwamba wanaendesha magari vibaya na kampuni zao na matajiri na madereva, kwa sababu na madereva nao wako regulated sasa hivi, tutachukua hatua kali, na kwa kwanza tutapeleka hizi kesi zote mahakamani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.